Ili uwe wa kwanza kufikiwa na taarifa matukio yote, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele vilivyoko chini ya video hii.
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kuteuliwa kuwa rais wetu wa awamu ya sita.
Asante.
Lakini pili ni kushukuru wewe Mheshimiwa Spika kama mlezi wetu sisi wa Bunge. Najua na sisi tulipoanza humu tuliitwa vijana, lakini naona sasa tunaenda tunazeeka zeeka kwa sababu umesajili vijana wengine. Mungu akubariki sana. Lakini nimpongeze sana Katibu Mkuu mstaafu ndugu Bashiri, tunakushukuru sana. Kwa sisi tuliosota CCM tunatambua mchango wako Mheshimiwa Katibu Mkuu. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi nzuri uliyoifanya. Umeweza kutuunganisha wabunge wote pamoja na serikali yako unayoiongoza, lakini pamoja na mawaziri unaowasimamia. Mheshimiwa Spika, nitaanza kushauri upande wa kodi. Mheshimiwa Spika, nimezungumza humu zaidi ya mara mbili mara tatu nikiomba serikali ione namna ya kuweza kukaa na wafanyabiashara ili kuweza kuona jinsi nzuri ya watu walipe kodi bila kuichukia serikali na bila kuwa maadui na wataalamu wetu wa TRA. Lakini Mheshimiwa Spika, mara nyingi mawazo mazuri tunapoyatoa sisi, kwa kuwa ni darasa la saba, yani tukitoa wazo, yani kabla hamjalielewa nyinyi wasomi mnalibeba linakuwa la kwenu, wakati utafiti umefanywa na watu wengine. Sasa nataka nishauri Mheshimiwa Spika, tunajua kwamba Mheshimiwa Waziri amepewa maagizo na Mheshimiwa Rais kwamba nendeni mkarekebishe TRA. Hawawezi kurekebisha Mheshimiwa Spika. Na mimi nikuombe kwenye hili, hata waziri tunamvalisha kengele ambayo hawezi kuicheza Mheshimiwa Spika. Ningeomba Mheshimiwa Rais awaite wafanyabiashara. Swala hapa sio harassment. Swala hapa ni kodi ambazo ni za miaka 25 ya nyuma. Kwa maisha ya sasa inabidi tubadilishe kulingana na hali halisi. Ukisema tu asitusumbue, bado wanakuja na mavitabu yale yale Mheshimiwa Spika. Kilichobadilika wamekuwa tu na karuga, tunaomba utulipe. Wameacha kufunga yale makufuli. Lakini kodi ni ile ile Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo ningeomba ni vizuri Mheshimiwa Rais akawaita wafanyabiashara, akakaa nao kama tulivyofanya kwenye madini, wamwambie hiki kinatukwaza, hiki kinatukwaza, aone namna, aseme nendeni mkabadilishe hili. Kama hatutabadilisha, hakuna namna ambayo mtamsaidia mfanyabiashara wa Tanzania. Bado mateso ni yale yale, na ninadhani ndo kama rushwa itaongezeka, japokuwa haitaombwa kwa ukali, itakuwa ni ya maelewano, tutoe kidogo kidogo Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo ni vizuri mawazo haya mkayafanya yawe endelevu, muwaite wenye matatizo. Nyinyi watu wengi huku mnaoelekezwa mnakaa ofisini, hamjui huko field watu wanavyoteseka. Kwa hiyo ningeshauri Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni vizuri Rais akawasikiliza wafanyabiashara, ndio habu yetu kwenye nchi yetu. Baada ya kuwasikiliza aone namna ya kitu gani na kitu gani tutakachokiondoa ili wafanyabiashara wawe na amani na walipe bila kusumbua. Natoa mfano. Leo ukienda Kariakoo utakuta watu wamekimbia wale wafanyabiashara. Nakupa mfano mdogo tu Mheshimiwa Spika wa glasi. Glasi ina aina kama sita. Kuna glasi inauzwa shilingi 200 tunatumia kule kwetu kijijini. Kuna 1500 wanatumia Gogo. Kuna shilingi 15,000 wanatumia Dar es Salaam. Ukienda kwenye kodi, taarifa inayotajwa ni ushuru wa glasi. Inawezekanaje ushuru ni chaji shilingi 2000 wakati glasi inauzwa shilingi 1000? Kwa hiyo ni vizuri tukawa na uwanja mpana wa kuweza kuwasikiliza wafanyabiashara ili muweze kukusanya kodi bila kusumbuana na bila kuwalaumu watu wa TRA. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, napenda nishauri kwenye upande wa Tanzanite. Mimi Mheshimiwa Spika, maisha yangu nimekulia kwenye madini. Ni vizuri wakatusikiliza watu tunaotoka kwenye madini. Huwezi ukasema Tanzanite inatoroshwa. Na sisi kama kamati tumeenda kwenye Tanzanite pale Mererani. Kwa kweli serikali imefanya kazi kubwa sana. Na askari wetu wako pale wanalinda vizuri makamera. Tumeingizwa chumba cha kamera, unaona mita 50 nje, mita 50 ndani. Ni ulinzi ambao najiuliza sisi watu wa dhahabu tungepewa huo ulinzi.
Pengine serikali ingekusanya mara tatu. Sasa Mheshimiwa Spika, nataka nishauri, mnaibiwaje serikali? Unaweza ukaraumu wanajeshi, unaweza ukaraumu wizi huko pale. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe mfano. Tangia mpate lile jiwe la Laizer lile lililotangazwa kwenye TV la bilioni 6, mkatoza kodi, halafu mkapeleka mavarwa, mkaweka na askari na askari na askari, kama aina tatu za maaskari wako pale, na watu kweli wanapita kwenye geti. Niwaulize swali, ni lini toka mmepata jiwe la Laizer, ni lini mmepata Tanzanite ambayo imezidi milioni 30 40? Ni kwa sababu nyie mkipewa mawazo kabla hamjafanyia kazi mnapeleka utaalamu. Sasa watu wanawapigia chenga pale pale na tochi yenu mnamulika pale. Mheshimiwa Spika, ni watu wanazunguka na wale vijana wa tochi pale. Hatuna sababu ya kutumia akili nyingi ya degree. Tunaona degree zinatuferisha. Mwenyekiti, naomba nikupe dawa moja ndogo tu. Kesho serikali iwe na hela pale, waweke vijana wa darasa la saba tu wanaojua mawe. Tunahitaji tochi, wala sio bainokora hiyo mnayotumia pale. Mwaweke pembeni pale. Hawa mavarua wenu wenye digrii wapime, wakifika mwisho wakisema hii ni milioni 30, mwape wale vijana wa darasa la saba wachungulie, wawaambie kama ni 30 mpe mara moja, muone kama hawatayakimbia mawe pale. Mnapigwa chenga pale pale na askari wenu wako pale. Kwa hiyo ni vizuri wataalamu mtutafute, tuwape madini. Msione aibu kufundishwa na darasa la saba, tumekulia huko. Nyie firidi yenu mmesoma miezi mitatu, sasa sisi tumekulia kule kule. Kwa hiyo ni vizuri msishikane uchawi, msishikane uchawi wowote, wizi mnapigwa na makamera yenu yako pale. Lakini shauri pia, Mheshimiwa Spika, nchi kama Tanzania tuna mavaru wasiozidi 11 15. Ni aibu. Kama tuko serious, chukueni wanajeshi hata 100. Ni miezi 6 tu kujifunza uvarua. Kwa nini tuwe na watu 11 12? Wale wale wanazungumzika, ukizungumza na huyo akimaliza dili biashara imeisha. Nikuombe sana Mheshimiwa Spika, ushauri wangu hawa wataalamu waweze kufanyia kazi. Lakini nataka nizungumze, kuna mtu mmoja msomi huyu mtaalamu profesa alizungumza juzi akasema dhahabu hatujafanya vizuri. Mheshimiwa Spika, mimi nimekulia Geita. Wakati wa utawala wa Profesa Muhongo, wachimbaji wadogo mwaka 2015 tulikusanya gramu 120. 2016 wakati tumeanza kuruhusu wachimbaji wadogo baada ya kupokelewa mawazo yetu, tumekusanya 337,000 gramu kwa mwaka. 17 800,000, 18 milioni 1 600,000, 19 milioni 4, 15 2020 milioni 5. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji kuwa na maprofesa wa design hata kama hatujui kusoma. Hatuoni haya maandishi hapa ndani. Mheshimiwa Spika, ni vizuri mtu anapofanya kazi nzuri tusitengenezeane ajali, lazima apewe sifa. Hongera sana Waziri wa Madini, umefanya kazi nzuri, wala hatuhitaji kupata digrii hapa. Mheshimiwa Spika, tunajumlisha hesabu, tunajua kutoka kilo 100, gramu 120 leo tuko milioni 5. Halafu mtu anasimama hapa anaanza kubeza. Nakumbuka maneno ya mtu mmoja nikiwa sio mbunge, alikuwa anakaa pale nikimwangalia kwenye TV, anaitwa Kigwangala. Alimwambia binafsi hajawahi kuona Profesa Muhongo kama Muhongo, kwa sababu mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nilinde.
Mheshimiwa Msukuma na mlinda Mheshimiwa mbunge Profesa Muhongo.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti,
Sijui yupo humu ndani.
atapata taarifa.
Leo ametoka kidogo eh?
Mheshimiwa Mwenyekiti, univumilie kidogo, ninazungumza kwa uchungu. Mwaka 2016 Muhongo akiwa waziri, nimemuita Geita kumwambia waziri tunaibiwa hadharani. Mheshimiwa Spika, kwenye maiki tunaibiwa haya makinikia wakipakia kuna dhahabu. Profesa alishika maiki ananiambia wewe ni darasa la saba, nyie watu wa Geita mlikosea kuchagua mtu wa darasa la saba. Tukamchenga profesa, tukampeleka, niheshimu dakika moja mheshimiwa, nimalizie hoja yangu. Tukampelekea marehemu Mheshimiwa Magufuli kamfuko tu kadogo, kamwambia mheshimiwa, hatuhitaji profesa, hatuhitaji, naomba utusimamie tuoshe haka kamfuko tu kadogo, tutaoshea na Coca-Cola. Mheshimiwa Spika, dakika 15 tulikuwa na dhahabu ya milioni 16. Mheshimiwa Magufuli akawakia na kwenye gia. Sasa maprofesa wa design, Mheshimiwa Spika, watatuchelewesha. Ni vizuri mtuamini na sisi ROI. Tunaumia.
Tunatumia nguvu kuwapa material hapo wanakuja wanapotosha. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma. Asante sana. Kwa hakika LY ni jeshi kubwa.